Wanawake tunaweza.
Timekeeping na nini? Hamna wanawake
Kelenyi, kelenyi.
Wanawake wanaweza weza.
Ah.
wanawake
Wanaweza.
Kelenyi, kelenyi.
Wanawake wanaweza weza.
Ulimi, ulimi hauna mfupa, hauna ulimi.
Ulimi hauna? Wewe umekula nini? Sijakuelewa. Kelelenyi?
Ah, sema
Hey guys, do you know this?
Mheshimiwa Spika litapia.
Nataka kuwapa dini.
Aha.
Kwa ushirikiano kati ya Ofisi ya Bunge la Jamhuri wa Muungano wa Tanzania na Shirika la Maendeleo la Umoja wa Mataifa, yani UNDP, wameunda Bunge la Vijana.
Okay.
Yes. Na kwa mara ya pili bunge hili lilifanyika Dodoma August mwezi huu, mwezi wa 8 I mean, August, yeah.
yeah.
Bunge hili linalenga kuwajengea vijana uwezo wa kujenga hoja, kuilinda na kuitetea. Ni jukwaa maridhawa linalowakutanisha vijana wasomi ili kujadili ishu za taifa lao huku wakijikita katika hoja zenye kuliletea tija taifa lao. Unadhani hii inatosha?
Posho vipi? Posho shingapi?
Sijajua bado.
Mashangingi?
Nataka swali langu ni hivi, unadhani hili bunge yani linatosha kukidhi mambo tunayohitaji sisi vijana, na pia utekelezaji wa hoja au mapendekezo yake ukoje kama bunge hili linaundwa na wanafunzi wa vyuo na si wabunge halali?
Ndio maana nikauliza.
Sasa utekelezaji wa vitu ambavyo wataagree pale vitatendewa kazi, kwa sababu sio wabunge halali, ni wanafunzi wa vyuo kama mimi, kama Edgar, kama
Inategemea na boom. Kama boom limetoka wanaweza.
Lakini wanafunzi wa vyuo ni vijana,
Mimi
ni vijana,
wanajenga pia
ndio maana
yeah.
wanajenga na vijana wenzao.
nimeuliza. Mimi nimeuliza maswali mawili hamjanijibu. Vipi posho? Kwa siku
Posho
Posho vipi?
shingapi kwa
Unajenga
itasaidia nini?
kikao?
taifa, posho la nini?
Posho unaenda unakula kwenu.
Sasa mbona kwani kule mbona wanasema mbona kule wanasema kwani wale wanajenga nini?
Posho ya nini? Unajenga taifa. Anyways.
Wanajenga nyumba wale, sio wanajenga taifa?
Lakini hamjajibu swali, hamjajibu swali.
Swali tutakujibu na ambaye uko nyumbani unaweza ukatujibu kupitia Facebook, Instagram, Twitter na nyingine nyingi. Ila kabla tujaenda katika mazungumzo yetu, ningependa tufahamu kiundani kuhusiana na jinsi gani vijana na wabunge tunashirikiana katika kuleta maendeleo.
Brother, posho.
Piga magoti, maana watu ni wasumbufu sana hapa. Watu wengine bwana wanahitaji msaada.
Wewe ndo wale wakiitwa unaambiwa kuna kazi hapa, tunahitaji vijana ambao watavolunteer. Mshingapi?
Unajua sisi tunajenga taifa, Nixon anakuja kupaka rangi. Alafu kuna wengine wanasubiri kuishi tu.
Unaona, afadhali unisaidie.
Nisamehe.
Sasa unasema mimi wakati nauliza, wakati wale wenyewe kwanza wanauliza kwanza.
Sawa.
Kikao shingapi?
Wewe uko hapa. Anyways, ushirikiano kati ya wabunge na vijana ni muhimu sana. Tumeweza kuona mifano halisi ya baadhi ya wabunge walioshirikiana na vijana katika miradi ya maendeleo na matokeo yake yamekuwa chanya.
Yep.
Mifano hii ni kama Mheshimiwa Zitto Kabwe alifanya mradi wa Kigoma na wasanii wa Tanzania ambao wametokea Kigoma. Wasanii hao walitunga nyimbo ya Kigoma kwa ajili ya kuburudisha na pesa iliyopatikana katika show zao ilitumika kutoa misaada mbalimbali kwa wakazi wa Kigoma.
Okay. That's a nice move.
Kumbe ndio ile ya
In case you didn't know.
Mimi nitaka nimpe mtu big shout hapa.
Kigoma.
Hamna mambo ya
Mkanibania.
Hey, eti Nixon ndio
shout out. Tunaenda na facts now.
Hiyo kwani hiyo mliompa Brothers Zitto Kabwe si nani?
ile nyimbo Kigoma. Ndio hiyo.
You can.
Ni ile ya Morogoro.
Shavu.
So nategemea nini?
Kigoma.
Si Kigoma.
Alright, aha.
Sasa ndio kututa jina.
Mheshimiwa John Mnyika alifanya mchakato wa kukaa na vijana ili kujua namna ambavyo baraza la vijana linaweza kuundwa ili liweze kuwagusa vijana moja kwa moja. Kwa hiyo alikaa nao na kuzungumza nao jinsi gani baraza linaweza likatengenezwa, wakina nani nani wawepo katika baraza na kitu gani kifanyike ili baraza hilo liweze kugusa vijana moja kwa moja. Huyo ni Mheshimiwa John Mnyika. Naendelea na mheshimiwa mwingine marehemu Deo Filikunjombe, may he rest in peace. Alikuwa anasaidiana na vijana katika kuboresha mazingira kwa kuziba mitaro, kufukia mashimo, kusimamisha nguzo na mambo mengine mengi sana ya kutengeneza mazingira ya jimbo lake. Kwa hiyo pia ni mfano mzuri ambao unaonyesha jinsi gani alishiriki.
Alikuwa mwanamke. Alikuwa mwanamke.
Mheshimiwa Deo Filikunjombe marehemu,
Ah, okay.
Huwezi kuwa serious.
I'm serious.
Yaani hao ndio vijana ambao tunataka
mbunge wa Ludewa.
Nitaka kusema kitu kimoja.
kuelimisha kama Najma.
Nilikuwa nataka kusema kitu kimoja.
Msamehe.
Umeona nguvu ya mtu kwenda, yani mtu kujichanganya. Namaanisha mbunge anaamua kwenda front, alafu wale watu ndio wanaona kabisa kwamba kama mheshimiwa Mnene ameingia hivi basi it's easy kuweza kujoin. Yani pale mtu aulizi mkwanja, unajua umeona mheshimiwa Lien yuko hapa, unaingia tu moja kwa moja, mama tufikie hizi.
Ila mimi jamani, umeongea point.
Hauwezi kuuliza mkwanja kwa sababu unaona kabisa wewe si kaunga.
Mimi naomba kuuliza swali. Niki alikuwa amesimama hapa jamani.
Ameongea step ya kwanza, amefika hapa. Ya pili hapo, nataka kwenda wapi lakini?
Nilikuwa nataka unione.
Anaelekea vitendo.
Nilikuwa nataka unione kwa sababu unanikataa.
Alright, Nikki ana point, lakini najua hapa studio vijana waliokuwa nao kutoka Tandale Youth, lakini na mwingine kutoka Environmental Foundation na mwingine kutoka Project Inspire. Wana mengi ya kuyazungumza kuhusiana na swala zima la ushirikiano wa vijana pamoja na wabunge.
Inspire.
Tuanze na hapa. Unaitwa nani tena?
Naitwa Faustin Magoti.
Faustin, okay. Faustin, swali langu ni hili. Kuna changamoto nyingi sana katika jimbo lako, nadhani unazifahamu, ambazo wewe na mbunge wako mnaweza kushirikiana kuzitatua. Je, niambie changamoto gani unahisi sasa wewe na mbunge wako mkishirikiana mnaweza kuzitatua?
Mimi nafikiri changamoto ya kwanza ni kuhakikisha kwamba vijana wanashiriki katika shughuli za kijamii. Kwa mfano mwaka jana tulikuwa tunashiriki katika shughuli fulani ya kufanya usafi katika daraja la Mlalakuwa. Pale nilikuwepo mimi kama kijana na vijana baadhi walikuwepo, lakini ushiriki wetu vijana ulikuwa ni mdogo kwa sababu vijana wengine hawakuwa na hamasa. Kwa hiyo walikuwepo vijana wadogo, wazee walikuwepo wengi sana. Kwa hivyo kitu cha kwanza kabisa ni katika swala zima la mazingira, kuboresha mazingira.
Oh.
Tunaona magonjwa mengi yanasababishwa na uchafu. Kwa hiyo mazingira nafikiri inaweza ikawa ni kipaumbele changu cha kwanza kwa mbunge wangu. Lakini pili ni katika changamoto nyingine, kwa mfano miundombinu. Miundombinu inajengwa, sisi vijana pamoja na wanajamii kwa ujumla tunapaswa kuilinda na kuitunza.
Mimi na swali langu ni hili, sitaki uzungumzie vijana in general. Yaani jimbo lako unapokaa hapo, uniambie changamoto kama pale mtaani kwetu barabara ni mbovu.
Ndio.
Sasa mimi nahisi mimi na mbunge wangu tunge nani pamoja tukabeba kokoto pale tukamwaga tukafanyaje, yaani ndo nataka unijibu swali langu kwa namna hiyo.
Ya, changamoto kubwa pale ninapoishi mimi ni mazingira machafu. Kwa mimi nafikiri ni mbunge wangu tu kuhamasisha vijana pamoja na wanajamii wote kwa ujumla kwa ajili ya kufanya zoezi la kufanya mazingira, tunakuwa tunafanya usafi katika mazingira. Angalau hata mara moja kwa mwezi sio mbaya.
Okay.
Mnanionea, sichafui mimi.
Niambie, umewahi kufikiria changamoto ambazo unakutana nazo katika jimbo lako, alafu niambie wewe na mbunge wako umewahi jinsi gani mmeweza kutatua kwa pamoja?
Afu kweli.
Kama uliamka asubuhi ukasema hivi, kwa nini nisimfuate mbunge wangu tushirikiane katika changamoto fulani?
Kwa upande wangu, kwanza kwa jina naitwa Neema Karani, mwenyekiti wa Tandale Youth, pia ni mwezeshaji kutoka Tamasha. Mi kwa upande wangu naweza nikazungumza kwamba sikuwahi kufanya kitu kama hicho cha kwanza, ila nakumbuka kwa ngazi ya mtaa niliwahi kushiriki, nikachaguliwa kuwa miongoni mwa vijana ambao tupo katika kamati ya uboreshaji makazi, ambao tulikuwa tunaangalia vitu vipaumbele kama miundombinu ya maji machafu, barabara za kuingia mitaani ambapo usafiri wa kawaida ambao hauwezi kufika. Lakini swala hilo lilijaribu kuhamishwa na vitu viwili vitatu, lakini mwisho wa siku mbunge alijaribu kutupushi vijana kwa namna tofauti tofauti, ikiwepo swala la kututengenezea mawazo, kwa sababu sisi tuna baraza la vijana la kata. Kwa hiyo tulishiriki na akajaribu kutoa mawazo na nini tufanye kama sisi vijana. Lakini kitu kingine, kuna swala la uchafu ambao unapatikana katika mitaa ambayo tunaishi. Tulijaribu Tandale.
Tandale huko ndo kwenyewe yani.
Uchafu huu kwamba watu wengi wanaoishi kule wanaishi katika maeneo ambayo usafiri haufiki, gari halifiki. Kwa hiyo tunafanyaje? Wakaingia baadhi ya serikali za mitaa kupitia push ya mbunge, wakajaribu kuingia ubia na kampuni ambazo zinakusanya usafi kupitia uchafu.
Okay. Bado naona kwamba swali langu linakuwa limeegemea kwa huko kuna mic kwa mbunge zaidi. Niambie, mtaani kwako kuna changamoto ambazo umeziona na ungependa kushirikiana na mbunge wako. Niambie kitu gani kinasababisha wewe ushindwe kushirikiana na mbunge wako kuzitatua? Labda kama uliona barabara ni mbovu au labda uliona kuna tatizo la huduma za kiafya, kitu gani kinakufanya wewe sasa ushiriki, kinakulimit usimfuate na kushirikiana naye?
Asante. Kwa jina naitwa Karim Magimba, natokea Tandale. Kikubwa ninachoona ni inakuwa limitation kwa sisi vijana kushiriki moja kwa moja, kwamba tunakuwa tunaandaliwa mazingira ya kushiriki pasipo sisi wenyewe kushiriki. Kwa maana nazungumzia dhana nzima ya ushiriki na ushirikishwaji. Mfano, sisi vijana tunaonekana watu wenye nguvu, kuna tatizo la ulinzi shirikishi katika mtaa wetu au katika kata yetu ya Tandale. Mwisho siku watu wamekaa, tujui wamekaa kutokea wapi, vikao vimeamuliwa vipi, tunaambiwa vijana mnatakiwa muatendi katika swala zima la ulinzi shirikishi. Kiukweli linasaidia, lakini ulichokiona kwetu ni nguvu zetu, ila katika mipango na kupanga sheria ndogo ndogo juu ya ule mpango hatukuwepo.
Hampo. Hamkuwepo.
Kwa hiyo mwisho siku huwezi ukaniambia mimi nikashiriki moja kwa moja wakati ile mipango siijui. Kwa hilo ni changamoto.
Yeah.
Vijana tunatakiwa nguvu zetu, lakini mawazo yetu bado yanawekwa kando. Kwa hiyo ni shida.
Okay. Tuje kwako.
Tuzungumzie changamoto ambazo ziko kitaani kwako sasa hivi, alafu niambie hizo changamoto ni jinsi gani ungezitatua na mbunge wako.
Kwa jina la kwanza naitwa Hilary Mbonde, natokea taasisi ya Project Inspire.
Okay.
Na pia natokea jimbo la Temeke, ambapo nashukuru Mungu mwaka huu tumebadilisha mbunge mwingine. Lakini naomba nizungumzie changamoto ambazo zipo kwenye kata yangu au kwenye mtaa wangu. Changamoto zipo nyingi, ya kwanza ikiwepo ni tatizo la ajira kwa vijana. Vijana wengi kwenye kata yangu ambayo mimi natoka hawana ajira. Sasa pia sijawahi kukutana na mbunge ana kwa ana hivi kumuelezea changamoto ambazo zipo kwenye kata ambayo mimi natoka.
Ila si unajua kuna ofisi ya mbunge katika jimbo lako. Kwa hufahamu ofisi ya jimbo ya mbunge katika jimbo lako iko wapi?
Na ofisi sifahamu ndipo ilipo,
Jukumu la nani? Jukumu la nani?
Kwanza
lakini
Jamani, subiri kwanza.
hafahamu.
Kuna haya maswali haya ni kwa ajili ya kuna tuition baadaye nitapiga.
Msimu.
Msije mkajibu
Ndio nimemuuliza kwanza, alisema hajawahi kukutana na mbunge wake, nikamuuliza nafahamu ofisi ya mbunge wake ilipo?
Mimi nachukua note, baadaye nitawauliza haya maswali kwa undani.
sifahamu ofisi ya mbunge wangu, lakini mbunge ana wajibu wa kutembelea kila kata kuangalia changamoto na matatizo yani yaliyopo kwenye kila kata na kutana na wahusika ambao ni wahusika wa eneo lile ili kuweza kuzijadili zile changamoto.
Sasa mimi nitakujaje wakati kwangu hamkuji?
Mfano, ngoja, mfano. Sasa ndio unataka utatuliwe tatizo lako. Mbunge hajaja kwenye kata. Changamoto zipo, unafanyaje kumfikia?
Lakini kabla sijamfikia mbunge, yupo diwani, naweza nikamfikia diwani.
Diwani umewahi kumfikia?
Diwani sija kumfikia kwa sababu hata diwani wangu sijakutana naye.
Unajua mimi naona kuna tatizo la kuwaogopa hawa watu. Wanene
Watu wanaogopa
Kingine
wanatutisha.
vitambi. Ngoja niwaambie kitu kimoja, msiogope vitambi. Wale ni kama tu baba zetu. Mtu kama nitaongea naye nini yule? Utaongea naye tu. Tafuta ofisi yake hata kama ni kibanda, nenda pale kazungumze naye.
Mimi na rafiki yangu
Akikutimua, no, akikutimua ndio unajua kabisa kweli nimefukuzwa.
Lakini upush.
kweli. Lakini mimi na rafiki yangu ambaye ni diwani.
Okay. Tumalizie. Sasa vijana tufanye nini kuongeza ushirikiano wetu na wabunge?
Kweli.
Mimi nadhani kwamba vijana cha kwanza tunatakiwa tuwe wathubutu, lakini cha pili tunatakiwa tuwe washiriki, na cha tatu tunatakiwa tuzijue fursa.
Okay, kwa haraka haraka tufanye nini tuongeze ushirikiano? Tusiwaogope sasa maana wanatutisha.
Mimi nafikiri kwa sasa jambo la msingi ni kwamba ni kuondoa tu tofauti zetu. Kwa mfano labda kijana alikuwa anatamani mtu fulani awe mbunge wako, hajawa kama mwingine. Hakuna haja ya kuendelea mambo kama hayo. Ni kuondoa tofauti na kufanya kazi kwa pamoja. Sije kasema kwa sababu ni mbunge wa chama fulani basi mimi sitaweza kufanya kwa sababu yeye atapewa sifa. Fanya sehemu yako kama kijana na mimi mambo yatakwenda vizuri.
Nige kwa.
Okay.
Nige tano yako mwanangu.
Kwa sababu hao wametuelezea jinsi gani wabunge wana nini. Sasa niambie side ya wabunge wafanye nini? Maana ilikuwa ni sisi vijana. Wafanye nini ili system kidogo iwe rahisi kwetu sisi kuwafikia kwa haraka haraka?
nafikiri wabunge wana kila sababu ya kutembelea kwenye maeneo yao ambao wanatawala ili kujua changamoto zilizopo, hususan kukaa na vijana, kwa sababu vijana ndio ambao kuna changamoto nyingi sana. Kuna vijana, kuna wanawake.
Okay.
Kwa hiyo wana kila sababu ya kutembea kwenye kila kata, kwenye maeneo yao ya uongozi kuangalia changamoto na matatizo yaliyopo.
Sawa. Tumalizie taarifa, nani system gani iweke kufikisha taarifa kwetu kujua jimbo, ofisi ya jimbo ya bunge iko wapi na jinsi gani tunaweza tukafika. Tufanye nini ili taarifa zitufikie kwa urahisi vijana?
Mimi nadhani yatengenezwe mazingira ya ukaribu vijana kuweza kuaccess information katika ngazi ya chini, kama direct zinatoka kata, kwa mfano zinatoka manispaa zinakuja kata, lakini kata zinapelekwa katika serikali ya mtaa, na serikali ya mtaa kuwe na mwakilishi wa vijana ambaye anaweza, mimi napenda kuviita vilinge vya vijana
Kama direct to the point.
Sema hivyo hivyo tu.
kwa ajili ya kusambaza taarifa. Lakini pia vijana tuchukue muda mwingi katika kufanya nini?
Kutafuta hizo taarifa katika sehemu hizo za kwetu.
Yeah.
Lakini cha mwisho pia sasa hivi unajua kidogo tupo vizuri kiteknolojia, hata uswahilini kwetu kule kuna iPhone, kuna nini zinatumika sana.
Yeah.
Kwa hiyo wajaribu kuzitumia katika kusambaza taarifa zinazohusu maeneo husika.
Wajaribu mengine.
Mimi nataka niseme hivi, Mheshimiwa mbunge, waleta Instagram kitaani kwetu.
Okay. Okay.
Tengeneza group la WhatsApp maybe.
Okay, najua kuna mengi ambayo unayo nyumbani ya kutuambia kuhusiana na ushirikiano wa vijana na wabunge, lakini naomba tuende katika break.
Admin mbunge.